Alifika naibu katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kukagua mradi mmojawapo wa michezo nchini Tanzania. Kwa bahati nzuri, naibu katibu mkuu aliambatana na viongozi wa wilaya hii akiwamo mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya hii akawa mkali kidogo, akasema maneno haya: huu mradi ni wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, upo katika wilaya yangu. Kila tunapotaka kuingiza katika miradi ya Mwenge kila mwaka tunashindwa, maana mradi huu una shida kadhaa. Kwanza, haumaliziki kwa wakati, miaka nenda miaka rudi. Ukija hapa mkandarasi hayupo, kila ukija majibu anatoa mkandarasi wa mkoa wa Mwanza. Sasa zege wanapandisha kwa ndoo gorofani, na isitoshe gharama za mradi zinapanda kila mwaka. Shida ni nini? Kila nikija hapa, aliyekuwa katibu mkuu wa Utamaduni, Sanaa na Michezo analalamika, oh, unaniharibia. Ninamharibia nini? Msikilizaji wangu, kumbuka katibu mkuu wa wizara hii aliyetajwa na mkuu wa wilaya alikuwa amehamishiwa wizara nyingine. Msikilizaji wangu, katika wahusika hao katibu mkuu aliyetajwa alishahamishiwa wizara nyingine kama nilivyodokeza. MwAnA kWeTu anamfahamu. Naibu katibu mkuu MwAnA kWeTu alikuwa anamfahamu zaidi, huku mkuu wa wilaya anamfahamu tangu akiwa katibu tawala wa wilaya.
Imebaki kupigiana simu na hiyo kazi sasa nimeshaitaka. Oh, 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 darling. Nilikuonyesha ninapoishi na hata hivyo hutaki kuja. Wakaribisha karibu kwetu, usiogope, mimi bachela. Imebaki kupigiana simu na hiyo kazi sasa nimeshaitaka. Oh, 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 darling. Nilikuonyesha ninapoishi na hata hivyo hutaki kuja. Wakaribisha karibu kwetu, usiogope, mimi bachela. Imebaki kupigiana simu na hiyo kazi sasa nimeshaitaka. Oh, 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 darling. Nilikuonyesha ninapoishi na hata hivyo hutaki kuja. Wakaribisha karibu kwetu, usiogope, mimi bachela. Opareta, ukisikia tena simu inanita, tafadhali kate upesi, imenichosha. Oh. Opareta, ukisikia tena simu inanita.
Siku hii jambo hili lilimkera sana MwAnA kWeTu ambaye alikuwa hapo kama mwanahabari tu. Akajiuliza moyoni mwake, huu mradi wa baba yake huyo katibu mkuu? MwAnA kWeTu anajiuliza moyoni. Moyoni MwAnA kWeTu alijijibu kuwa huu mradi ni wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nini watu wafanye miradi ya umma kama yao? Huku usimamizi sio mzuri. Hata baada ya hapo hakuna kilichofanyika, mambo yalikuwa hayo hayo. Hali ya usimamizi wa mradi huu ulibaki hivyo hivyo, na hata kama mradi huu utakuwa umekamilika ni kwa kiwango cha chini na kwa gharama kubwa.
La mradi wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, kwa hakika ipo shida kubwa sana ambayo kuivumilia ni kuwapa mzigo wa Tanzania. Na kwamba msikilizaji wangu, nikwambie hoja hii. Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo inayo rasilimali watu ambayo ina uwezo wa kusimamia miradi mikubwa kama hii. Hili msikilizaji wangu ni swali. Wizara hii imeshawahi kuwa na miradi mikubwa? Inakuwaje serikali inapeleka miradi mikubwa wakati rasilimali watu ni ile ile? Tangu kwa Katibu Mkuu Dr. Hassan Abbas, Balozi Said Yakub, Gerson Msigwa, mamlaka za uteuzi inao ushahidi kuwa hawa ndugu waliwahi maishani mwao kusimamia miradi mikubwa kama hiyo. Mamlaka ya uteuzi inao ushahidi kuwa hawa ndugu wanao uwezo wa kusimamia vizuri rasilimali watu katika maisha yao. Hawa ni Watanzania wenzetu, tunawapenda. Inawezekana ni watiifu sana kwa mamlaka, lakini jamii inafahamu vizuri, ukiwatazama sifa hizo za usimamizi wa rasilimali fedha hawana, usimamizi wa rasilimali watu hawana rekodi hiyo, na usimamizi wa miradi mikubwa wanatoa wapi sifa hizo? Na huko ni kuweka rehani rasilimali fedha za Tanganyika, maana wizara hii sio wizara ya mambo ya muungano.
Get it on. Let's love, baby. Let's get it on. Sugar, let's get it on. Woo-hoo. We're all sensitive people with so much to give. Understand me, sugar. Since we got to be here, let's live. I love you. There's nothing wrong with me loving you, baby, no, no. And giving yourself to me can never be wrong if the love is true. Oh, baby. Ooh, now don't you know how sweet and wonderful life can be? Ooh, I'm asking you, baby, get it on with me. Ooh, ooh, ooh. I ain't gonna worry, I ain't gonna push, I won't push, baby.
Kwa ripoti yake, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali nchini Tanzania Dr. Charles Kichere, kaka yetu huyu mpendwa, anasema maneno haya: wakati wa utiaji saini wa mkataba wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo hawakuwa makini. Haya maneno si ya MwAnA kWeTu, haya maneno ni ya Dr. Charles Kichere, sio utani, ni kweli na lazima wahusika tushughulike nao mmoja baada ya mwingine. Kama taasisi ya umma hawakuwa makini wakati wa kusaini mkataba, je, watakuwa makini katika kusimamia mradi? Watu wa Mbagala tunaamini kuwa siku njema huonekana asubuhi. Hauwezi kuwa makini hapo, wataendelea kupika ugali mbichi, na ugali huo mbichi lazima wale wao wenyewe, waule wao wenyewe.
Please get it on. I know you know what I've been dreaming of. Don't you, baby? My whole body wants that feeling of love. Ah, happy. Woo. I ain't gonna worry. No, I ain't gonna push. I won't push, baby.
CAG ametaja mradi wa kiwanja cha Arusha tu, lakini ukifanya utafiti kampuni inayofanya kazi nyingi ni ile ile, yani mkandarasi ni yule yule, huku mshauri elekezi ni yule yule. Hapo ndipo Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ilivyojichanganya zaidi na kujikaanga kwa mafuta yake yenyewe. Naomba msikilizaji wangu nikueleze vizuri jambo hili. Mathalan, MwAnA kWeTu anajenga miradi yake mitano: soko la bilioni 2.5, jengo la makazi bilioni 1, hoteli bilioni 5, shule ya sekondari bilioni 2.
Chuo cha ufundi bilioni 3. Miradi yote mitano jumla yake ni bilioni 13.5. Na kazi zote mkandarasi ni Msema Kweli and Sons, huku mkandarasi elekezi ni Kikulacho and Sons. Huu ni mfano tu msikilizaji wangu. Hiki ndicho kinachofanywa na wizara hii, yani Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Haiwezekani miradi yote iwe inafanywa na mkandarasi huyo huyo na mshauri elekezi yule yule. Hilo ni kosa. Kwa hakika Waswahili wanasema tetea makini hatagi mayai yake katika kiota kimoja. Yani kuku tetea, kuku jike yule anayetaga mayai hawezi kutaga mayai katika tenga moja, maana kama yakichukuliwa hayo atachukuliwa moja kwa moja. Anajaribu kutegesha tegesha, atataga hapa, ataga pale, ataga pale. Pale patakapokuwa na utulivu ndipo ataweza kutaga zaidi. Sasa kuna haja gani ya kuwa na wakandarasi wengi? Kuna haja gani ya kuwa na washauri elekezi wengi wakati tunatumia mshauri elekezi mmoja, mkandarasi mmoja? Ukitafiti utabaini Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo mara nyingi inamhusudu mshauri elekezi mmoja tu, kampuni ya Chuo cha Ardhi. Kwa nini iwe kampuni hii tu? MwanaKwetu anafahamu mara nyingi mshauri elekezi katika taasisi za umma huwa inapenda kuwa na kampuni ya serikali ambapo kwa gharama zake huwa nafuu. Hili halina ubishi, MwanaKwetu hili analikubali, lakini ubishi unakuja, kampuni zingine za serikali zipo, kwa nini zinyimwe kampuni binafsi? Hapa MwanaKwetu anafahamu gharama huwa ni hadi 10% ya mradi mzima ambapo mshauri elekezi huwa analipwa. MwanaKwetu anatambua kuwa kwa bodi ya wakandarasi na hata msajili wa wakandarasi ujenzi, yani ile AQRB, huwa zinasaidia mno katika kuyaweka mambo sawa. Lakini Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo imejichanganya kuwapa kazi nyingi taasisi zile zile. Hapa wamepika wali mbichi. MwanaKwetu haya anayasema kwa heshima tu ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Dr. Charles Kichere tu, vinginevyo angekuwa bubu, maana watu sasa hatuaminiani katika taifa letu wenyewe.
Nikicheki majukumu yananiandama,
Oya jamaa, umri unakwenda,
wakati mimi sijafanya kitu cha maana.
ukizubaa hujui unapokwenda.
Nikicheki majukumu yananiandama,
Oya jamaa, umri unakwenda,
wakati mimi sijafanya kitu cha maana.
ukizubaa hujui unapokwenda.
MwanaKwetu anasema nini siku ya leo? Shida ya maamuzi haya ni zifuatazo. Mkandarasi na mshauri elekezi wanalindana madhaifu yao. Mfano ni mkandarasi anaondoka, saiti inabaki haina mtu. Ukiuliza utajibiwa kuwa malipo yamechelewa. Hapo ndipo kinachoonekana. Kwa nini malipo yachelewe? Kwa nini mradi uanze kama hakuna pesa? Kama sio mbinu ya kukaribisha penalti za malipo zisizo na maana, kuongeza gharama za miradi. Kwa nini tunaanzisha mradi hatuna pesa? Hili likiwa tatizo ya miradi mingi ya wizara hii. Wakandarasi hawapo kwenye miradi huku gharama zikipanda maradufu na miradi ikitumia miaka mingi na miradi mingine kutokamilika kwa wakati. Sasa hoja ni moja, kama mshauri elekezi anafunga ndoa na mkandarasi, hiyo sio ndoa halali, hiyo ni ndoano. Kinachotakiwa kufanywa, mamlaka ya uteuzi inaweza kujua kuwa wizara husika tunapeleka miradi mikubwa, pesa za malipo ya miradi zilipo kwa wakati, huku mkiboresha rasilimali watu katika wizara husika. Kama katibu mkuu au naibu katibu mkuu, lazima mmoja awe na ujuzi wa mambo ya ujenzi, akae hapo hadi miradi hii ya kimkakati ikamilike. Vinginevyo ni kumpa mtu miradi mikubwa ambaye hana uwezo.
Ukizubaa hujui unapokwenda.
Ninapopata najua, ninapokosa najua, na tambua. Maisha mchaka mchaka, ukitafuta utapata, na ukikosa endelea kuzisaka. Umri unasonga daima, nyuma urudi. Unapofika wakati kujitegemea huna budi. Kikubwa labda uvumilivu sikivu, ili baadaye uweze kuzira vivu. Na ukipata tu kumbuka pia na kesho, na sikuchanganyikiwa mithili ya mento. Biashara asubuhi jioni huwa na mahesabu, na si kila hela tu unaipata ishie kwenye urabu. Mtaji wa maskini basi huwa ni nguvu zake, wanajua kusoma ila lazima uzisake. Shindana na matatizo, usishindane na starehe. Komaa kichwa, elimu ulionayo usipotee. Ukipata matatizo basi ndio ukubwa huo.
Nikicheki majukumu yananiandama,
Oya jamaa, umri unakwenda,
wakati mimi sijafanya kitu cha maana.
ukizubaa hujui unapokwenda.
Nikicheki
Haya MwAnA kWeTu anayatayarisha ni kwa heshima ya kaka yake tu Dr. Charles Kichere, vinginevyo angeamua kukaa kimya na viwavyo na iwe, maana watu siku hizi hatuaminiani. MwAnA kWeTu upo, kumbuka siku njema huonekana asubuhi. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Sikio lizidi kichwa au tajiri usiku nao. Ongera rafiki, utafuta ukapata wala ukunata. Time is money. Time is money. Jibane bane ujichane. Hakuna kitu ninaogopa kama kuzeeka na kufa. Chagua moja. Chagua moja. Umri unakwenda, starehe unapenda. Utamu wa leo ni uchungu wa kesho. Mtoto wako na mtoto mwenzio mkubwa mwenzio. Huu ndio uondo kamili. Huu ndio uondo kamili mpaka nashindwa kujistiri. Hii ni beat ya Dunga. Nikicheki majukumu yananiandama, wakati mimi sijafanya kitu cha maana.
Ukizubaa hujui unapokwenda.
Nikicheki majukumu yananiandama,
Oya jamaa, umri unakwenda.
wakati mimi sijafanya kitu cha maana.
Ukizubaa hujui unapokwenda. Oya jamaa, oya, oya,
Nikicheki majukumu yananiandama,
oya jamaa, umri unakwenda.
wakati mimi sijafanya kitu cha maana.
Ukizubaa hujui unapokwenda.
Nikicheki majukumu yananiandama,
Oya jamaa, umri unakwenda.
wakati mimi sijafanya kitu cha maana.
Ukizubaa hujui unapokwenda.